Nachukua nafasi hii kuwakaribisha wapenzi wote wa Azam FC waje kuishangilia timu yao, kwa sababu katika ligi yetu hii ndio mechi kubwa vile vile ambayo wenyewe wanaita Mzizima Dabi, na mpira tunaenda kucheza leo, tunaenda kucheza mpira wa ushindani kabisa. Kesho. Kesho, mpira ambao kila mwananchi, kila mpenzi wa soka hapa Tanzania anajua kabisa wanapokutana Azam na Simba type yetu inafanana, wanaweka chini, tunaweka chini. Kwa hiyo waje kuona burudani, lakini mechi ya ushindani.
Swali la mwisho, bonus.
Sasa ni wachezaji wawili. Tunamkosa Paul Peter ambaye kwa sasa yupo South Africa anapatiwa matibabu, lakini na Idi Nado ambaye kashaanza mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kurudi uwanjani.
Asante mwalimu, sasa tumpishe hapa.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama mpaka siku ya leo, na vile vile kwa upande wa timu mpaka leo tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho. Tumefanya mazoezi asubuhi kwa sababu tunaamini jioni tunaocheza nao, kwa sababu sisi tupo nyumbani, wanaweza kutumia uwanja wa pale tunaochezea mechi kesho. Tumewachia hiyo nafasi ya kuja kufanya mazoezi pale, lakini sisi tumemaliza mazoezi yetu vizuri kabisa, na tunawaheshimu Simba kwamba ni mabingwa watetezi. Vile vile katika ligi hiyo wapo nafasi ya pili, wapo katika performance nzuri na vile vile wana wachezaji wazuri. Tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tunacheza na timu ambayo ipo strong kabisa, lakini kwa maandalizi yetu sisi tupo tayari kupambana na Simba Sports.
Asante mwalimu, niwakaribisha wanahabari kwa maswali.
Sisi kama technical bench tumepoteza mechi iliyopita, tumepoteza wote wachezaji 11 waliocheza, waliokaa nje na timu nzima. Hatuwezi kwamba kusema mchezaji fulani ndo kakosea amepoteza au mchezaji fulani, hatuwezi kufanya hivyo, ila yale tuliyofanya ambayo hajatupendeza kama technical bench katika mchezo wetu na Mbeya City ambao tumecheza ugenini, tumeyatoa, tumechukua vile vitu vizuri ambavyo wamevifanya wachezaji wetu kama technical bench ambao tunaingia navyo katika mchezo huu wa leo. Tukienda kwenye rekodi, nadhani labda mwandishi umesahau kwamba mara ya mwisho sisi tumecheza na Simba Zanzibar nusu nani kwenye fainali, wametufunga kwa penalti, lakini tumecheza katika performance nzuri, na vile vile Simba washakuja nyumbani mara tatu na mara tatu zote draw, hawakupata ushindi. Kwa hiyo kwenye rekodi tupo hivyo, na leo tunaingia kupambana nao kujua kabisa kwamba kweli kwamba walikuwa na mfululizo wa kutufunga, lakini mimi nasema yote kwa yote kwamba dakika 90 katika siku ya kesho katika mchezo wetu ndio zitakaamua nani mshindi.
Kwa kuongezea hapo hapo kocha, labda ungetuambia changamoto ni ipi ambayo inafanya Azam ishindwe kujiwekea uhakika wa at least kumaliza nafasi ya pili au kuchukua hata ubingwa, lakini pia mashabiki wamekuwa wakilalamika sana kwamba mnafanya usajili mzuri lakini bado mambo yanakuwa ovyo. Labda changamoto ni ipi?
Kuzungumzia kwenye swala la changamoto, ukizungumzia changamoto, mechi zote zina changamoto, hata ambazo tumeshinda zina changamoto. Tulishinda tukawafunga wenzetu, nao vile vile wamepata changamoto, lakini kubwa zaidi napenda kuzungumza kwa waandishi wa habari wote kwamba hii ni ligi bora. Leo unaenda kuitizama mechi ya Prison anaenda kucheza na Mbeya Kwanza, wewe mwenyewe unaona kuna kitu kabisa timu zote mbili zinatafuta. Lakini ukizungumzia changamoto, mwaka jana tumecheza ligi mpaka sasa hivi tushajua nafasi ya kwanza kachukua nani, nafasi ya pili kachukua nani, nafasi ya tatu kachukua nani. Mpaka sasa hivi sisi tupo katika nafasi ya tatu, lakini kuna timu tatu zinatufukuza. Kuna Kagera Sugar, kuna Mbeya City, kuna Geita na sisi wenyewe Azam tunaitafuta nafasi hiyo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba ligi ina changamoto ya ubora. Kwa hiyo ndio maana sisi hata tunaenda kucheza na Simba leo hatusemi kwamba tunaenda kucheza na Simba tunaenda kucheza mechi rahisi. Tunaenda kucheza mechi ngumu ambayo tunahitaji kupata pointi tatu. Lakini yote kwa yote ligi ya msimu huu ni nzuri sana kwa sababu kila timu inataka matokeo kwa mechi yake.
Asante mwalimu, swali la
Mimi sidhani kama kuna ugumu wote tunaokutana nao tukiwa nyumbani kwetu tukicheza na timu hizi kubwa. Ni mechi kama mechi zingine, lakini tempo yake inakuwa ni tempo ya juu, hususan kwa upande wa mashabiki. Simba na Yanga nimeona mashabiki wengi, na tukicheza nao mechi pale nyumbani kwetu waga uwanja ni unajaa sana, tofauti na mechi zingine. Kwa hiyo inakubidi mchezaji uwe na akili ya ziada, pia uwe mkomavu katika kuzicheza mechi hizo.
swali.
Sisi kama wachezaji kuelekea katika michezo hii waga tunakaa, tunazungumza, tunatiana moyo katika hali ya kujenga, katika hali ya kumfanya mwenzio acheze vizuri. Na hususan ukiangalia kikosi chetu kina Machanganyiko ya wachezaji wakubwa, it means senior player, na wachezaji wadogo wadogo. Ina maana wale wakubwa ni wanatumiaga muda wao mwingi kutuweka chini sisi watoto wadogo, yani katika ligi hii kutuambia mambo tunayotakiwa tufanye katika michezo mikubwa. Ina maana haitupi changamoto yoyote kucheza michezo hiyo mikubwa tukiwepo nyumbani. Kwa kesho tunaahidi mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa mpira wa Tanzania waje kuangalia burudani, kwa maana mimi naamini utakuwa ni mchezo wa kifundi. Mwenye kufata maagizo na maelekezo katika uwanja wa mazoezi, mimi naamini atapata pointi 3.
Nakaribisha maswali mawili ya mwisho.
Shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Hapa nimekuja kwenye press hii kueleza yale niliyotumwa na wachezaji wenzangu kuelekea kwenye mchezo huu. Azam FC wachezaji hususan kwa ujumla tumejipanga vizuri kuelekea kwenye mechi hii dhidi ya Simba. Tunawaheshimu Simba, ni wana kikosi kizuri, ni wana mwalimu mzuri, yani in short wana benchi la ufundi lililotimia. Tumetoka kupoteza Mbeya, hayo matokeo hayatufanyi tuingie tukiwa wanyonge katika mechi hii ya Simba. Tunaingia tukiwa tumenyanyua vichwa vyetu juu kupambania pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani.